Leo ni siku ya Jumatano, tunakutana tena kwenye IG Live. Unafahamu show hii inakujia kila Jumatano na siku ya Jumamosi, au sio?
Yes.
Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald. So karibu wewe ambaye umekuwa ni shabiki mkubwa na mfuatiliaji mzuri wa SNS kupitia show hii ya IG Live. Tushare mastori mengine kutokea kipande cha Instagram, kwa sababu unafahamu kupitia IG Live ndo hapa hapa waga tunakusogezea zile stories za moto zote za kutokea kipande kile kile cha IG, au sio?
Basi usinene ukamara, sawa eh?
Asante, twende.
Usinene ukamara.
Ndo nini kumara?
Yeah, basi ndugu zangu niseme karibuni sana kwenye show ya leo mpya kabisa. Nipo na ndugu yangu hapa. Nasemaga nikiwa naye waga hatuharibu kitu, na of course najua ndugu zetu na familia wa SNS na familia wa IG Life mnakuwa mnafurahi, lakini pia mnakuwa mna enjoy.
Yeah.
Leo tupo na story ya moto kwa ajili yako kama kawaida yetu.
True that.
Kikubwa tu ni kusalia hapa hapa kuanzia sasa mpaka mwisho.
Yeah.
Ehe.
And by the way, tunafahamu kuna watu ambao waga mnaweka comments zenu hapo, na tunasema kwamba huwa tunaziona comments zenu na kudhihirisha kwamba tunaziona, huwa tunatoa shout out hapa hapa kupitia IG Live. So of course, kama ilivyo desturi na mila za IG Live kwamba tunawajali sana mashabiki zetu ambao huwa mnatuwekea maoni hapo chini kwa mtazamo wa show na vitu vingine kama hivyo, huwa tunapita na nyinyi hapa kwa kuwapa shout out za kibabe kabisa, au sio?
Yep. Basi usinene ukamara.
Asante. Kumara ndo nini? Watu hawakuelewi kule. Kumara ndo nini? Sio kutukana hapa ndo nini?
Ukamara. Ukamara ukamaliza.
Ah, nikamaliza.
Okay, sasa kwa haraka haraka nipitie basi ya wachache hapa waliochia maoni yao kwenye show iliyopita.
Sawa.
Kwa kwanza kabisa namuona anaitwa Glory Tarimo. Tumeona maoni yako, asante sana. Lakini pia namuona Rahil Hamidu.
Yeah.
Lakini pia namuona Grace Delens, Upendo Mwalupogo, Zainabu Nduimana.
Yep. Big shout out.
Alipotea sana huyu Zainabu unajua.
Uh-huh.
Sifa Mugwaneza, lakini pia Mohamed Idi, MD Mubrak, Mwanajuma O, Mahumdumla, Johnny Kerry Sibomana, tumeona maoni yako, asante sana.
Yeah.
Lakini pia tunaye Keti Keti, Arafa Saidi, Hadija Abdullah, Najma Gude, Saumu Athumani, Mutevas, tumeona maoni yako, asante sana. Musa Hassani, Asnati Asnati pia tumeona maoni yako.
Yeah, big shout out, big shout out.
Evelina Luvata, asante sana kwa maoni yako. Bakari Bakari, Maru Draw, Sweetheart, Sweetheart.
Yeah.
Hatari sana.
Asante.
Barak Hamisi, lakini pia tuna mwingine tu Irene Shayo, Safia Shabani, naishia kwa Safia Sabani.
Yeah. Sawa. Piga pause hapo hapo. Safia Shabani.
Nisinene ni Kamara.
Ha? Bisnene?
Nisinene ni Kamara.
Ah, usinene ukamara. Anyway, so big shout out kwa nyinyi wote ambao mmekuwa mkishow love. Kama hujasikia jina lako, endelea kutazama show kwa sababu jina lako linaweza likasikika katikati au mwishoni mwa show, au sio?
Mwishoni mwa show. Yep.
Eh bwana, Wolper yuko Thailand na anakula good time kule na kila kinachoendelea kule kwenye hilo bata lake ambalo ameenda huko, sijui ni swala la kazi, kwa sababu tunachokiona sisi huku Instagram ni bata tu kwenda mbele.
Umeona? Utumiaji.
Anatumia, anaonekana yuko club, anaonekana kuna mahotelini na nini, anakula vitu vizuri na vitu vingine kama hivyo. Sasa mashabiki bwana, tuna unajua haters wake naweza kusema wakaanza kumnenea vibaya, wakimshambulia, wengine wakisema imekuwaje wewe unaenda kufanya nini huku, afu unaonekana kama yani zile bata zake zinawakera watu wengine huku IG.
Bata za kufa mtu yani mpaka kuku anaona wivu.
Ehe, umeona? Mpaka kuku anaona wivu. Mtu anakula bata mpaka kuku anaona wivu, umeona?
Mimi nashangaa unakuta pesa yangu mwenyewe, maisha yangu mwenyewe, lakini mtu mwingine anaumia nini sasa?
Waje hao bwana. Aha.
Walimwengu. So imekuwa ni wiki nzuri kwa Wolper.
Yeah.
Of course ameenda Thailand kula bata na enjoy, hatujui ni biashara au ni kutumia tu, lakini amekuwa akishambuliwa sana na watu mtandaoni. So sometimes nakosa majibu ya kutosha mimi kwa nini inakuwa hivi yani.
Sasa Wolper mwenyewe by the way, ukiangalia tangia Jumatatu ya wiki hii amekuwa akishare kwenye Instagram yake, especially kwenye Insta story, akijaribu kujibu mashambulizi ya wale watu ambao wamekuwa wakimshambulia, akisema kwamba hela ni zangu, msinipangie cha kufanya na vitu vingine kama hivyo, natumia vile ninavyojisikia. So imekuwa ni trend inaendelea sana. Kama ulibahatika kupita kwenye Insta story yake katika kuanzia Jumatatu ya wiki hii mpaka leo Jumatano nini, utakuwa unaweza kukutana nayo hiyo.
Yeah, kabisa.
Lakini hiyo ikawa sio issue kubwa. Issue kubwa alichokifanya bwana, ameona isiwe tabu sasa. Awalipue kabisa, manake ameona hamuelewi, anawajibu comments bado hamuelewi, ameamua kupost video. Hii video inamuonesha by the way akiwa maeneo kama ni club hapa, sijui ni sehemu gani hapa ya starehe kidogo.
Yep.
Alafu akaandika caption kwamba nikiamua kudanga pia hamniwezi, vifaa nimepewa na Mungu, akaweka emoji za kucheka. Narudia, nikiamua kudanga pia hamniwezi, vifaa nimepewa na Mungu. So kudanga, unafahamu kudanga ni kwenda Kupewa hela ya mwanaume ama rushwa ya hongo, ya ngono, sijui ni rushwa, sio rushwa, malipo ya mahusiano ya kimapenzi.
Hivyo yani
Unakuwa na mahusiano na mtu alafu anakulipa.
unapoa nyumba, gari zile nini, pesa za kutumia, vitu kama hivyo.
Yeah. Yaani kwa kiufupi ni kwamba unakuwa unapewa maisha tu kwa mkataba wa kimapenzi.
Unapoa maisha yani.
Kwa maana ya kwamba unakuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtu lakini anakuwa anakulipa.
Au sio?
So yeah.
Kwa ambacho amekiandika Wolper kwa haraka haraka naona kabisa watu wanadhani pengine kule amekwenda kudanga. Yaani akili za watu wanadai hivyo kwamba kule amekwenda kudanga, lakini amewajibu kwamba akiamua kudanga hawamuwezi, lakini pia nini amepewa na Mungu?
True that. Yeah. Anasema vifaa amepewa na Mungu.
Vifaa vya kudangia amepewa na Mungu. Umeelewa hapo?
Vifaa vya kudangia. Anasema vifaa nimepewa na Mungu. Umeona? Amniwezi, vifaa nimepewa na Mungu.
Vifaa
Vifaa vya kudangia, vya kudangia ina maana anamaanisha nini? Viungo vyake.
labda viungo, mwili nini.
Si ndio hivyo?
Tulivyokuwa tunasoma zamani shule ya msingi walikuwa wanasema wanawake wanasema hivi, nimepewa na Mungu kumnyima mwanaume dhambi.
Ah.
Yaani wanazungumza kwamba umepewa na Mungu kumnyima mwanaume dhambi. So maybe Wolper amesema vifaa amepewa na Mungu.
Yeah.
Unajua labda maumbile yake na vitu kama hivyo. So anaambia watu kwamba akiamua kudanga hawamuwezi.
Yeah.
Lakini kikubwa ambacho tunakiona, unajua Wolper bwana amepiga sana kazi katikati hapa. Ametafuta hela, amefanya biashara. So maybe labda amezichanga kwa muda mrefu, lakini akaona muda huu ni muda kwenda kutumia sasa, umeona, kwenda kupunguza mawazo, lakini watu pia wanaamua kumsakama, yani kumkalia kooni rafiki yangu.
Yeah. By the way, kwamba swala la kudanga ni jambo ambalo tunataka kulikemea. Unajua sio jambo jema wala sio jambo zuri kabisa kwa jamii kulijihusisha nalo, especially watoto wa kike, kwa sababu sasa hivi nasikia hadi watoto wa kiume wanadanga. Sasa sijaelewa.
Mtu wa kiume.
Watoto wa kiume mimi naona tu social media huko kuna watoto wa kiume wanadanga, sasa sijui.
Lakini kwani mtu akidanga bwana anavunja sheria?
Wewe utaendaje yani unajua maana kudanga chief? Kudanga unaposema kudanga. Sijajua nyinyi wanazengo wengine mafans wa SNS mtaniambia tafsiri ambayo mnaelewa vizuri, lakini kwa uelewa wangu kudanga ni kwamba unakuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtu, lakini sio tu mahusiano, lazima kuwe kuna malipo, kwa maana ya kwamba anakuchuna, yani unajua mwanaume unachunwa vizuri,
Yaani unakwenda, yaani unakwenda kuchuna. Yaani mwanamke anakwenda kuchuna mwanaume.
anakuwa anakuchuna. Ehe.
Sasa tunapenda kuchunwa. Tunazo.
Na ndio maana nasemaje ni makubaliano, lakini sasa masuala ya kudanga kuna baadhi ya wadada wanakuwa na danga zaidi ya moja. Danga ina maana mwanaume zaidi ya mmoja, unaelewa zile. Kwa unaweza kuona hiyo plani vipi?
Plan hizo.
Hiyo ni mbaya.
Business plan.
Hiyo ni mbaya. Unaweza kusema business plan. Kudanga sio business bro.
Yeye kwa kweli amuongezea hela.
Hata kama, lakini tunazungumzia katika jamii ambayo of course inatutazama na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Sio jambo jema wala sio jambo zuri la kusema kulipigia.
Tupige kazi.
Fanyeni kazi, wanaume tufanye kazi, wadada tufanye kazi, mwisho wa siku maisha yafanyaje?
Tupige kazi.
Yaendelee.
Endelee.
And by the way, watu wamekuwa wakimshambulia sana Wolper na sijaelewa ni kwa nini, kama ulivyozungumza. Wolper tunafahamu anafanya mambo ya biashara ya kutengeneza mavazi, anakesha kwenye verehani dada wa watu, lakini bado watu hawalioni hilo.
Biashara zake hivyo.
Nilikuwa nashangaa kuona hadi Akothee ni miongoni mwa wateja wa Wolper.
Ambao anawavalisha.
Anawavalisha sana, unaelewa?
Yeah.
So unaweza kaelewa pengine amekuwa anapambana sana katika kuhangaikia biashara yake, anajipiga hapa na pale, anakesha sana sometimes mwenyewe waga na share saa 8 za usiku si yupo anashona na nini, just tu kuhakikisha pengine anajiingizia kipato mwenyewe. Lakini sasa akiamua kwenda kutumia bado mnataka mpangie na jinsi gani atumie.
Atumie.
Hilo tatizo hilo.
Unajua kitu kimoja ambacho nakiona, tunamuona kabisa mtu anapambana. Bora ingekuwa labda haonekani akifanya kazi, hafahamiki shughuli yake ni nini hasa.
Yeah.
Lakini Wolper tunamuona anafanya kazi gani? Ni mfanya biashara kwenye mavazi na amewekeza huko, na biashara ya mavazi ni biashara ambayo ipo kila siku. Kila siku watu wanavaa.
Yeah.
So ni mtu ambaye anatafuta, tunamuona kuna kutumia sio kitu kibaya, ametafuta kwa muda mrefu, usimpangie kuspend.
Wolper stylish. Yeah.
Alisema marehemu Ngwea, ametafuta kwa muda mrefu, usimpangie atumie vipi.
True that.
Kwa hiyo
Hata Mr. Blue kwenye wimbo wake wa ni Mbwa Koko ni nini? No, ule wimbo wake na Nandy.
Mbokoko sio ni pesa.
Na Nandy anakwambiaje, usiulize ukinikuta kwenye maeneo ya matanuzi sio unaniuliza nini, uliza pia msoto, unaelewa zile.
Blue. Yeah, kitu kama hicho. Yeah, hivyo. Kwa hiyo mtu sometimes tuwe na tabia basi ya kusifia kile ambacho mtu anafanya. Kama anafanya biashara inaonekana, basi tumsifie.
Ku appreciate. Yeah.
Unajua zile, kwa sababu kwa mfano mzuri kuna baadhi ya wadada hapa Bongo wanapiga kazi sana, lakini sijai kuona mtu akisifia. Mtu kama Faiza anapambana sana, tunamuona.
Yeah. Yeah. By the way, big shout out sana kwa Faiza.
Nai pia Juskata amefungua sehemu yake ya biashara, watu hatuoni hizo, lakini kitokea labda naye amekwenda kulabata sehemu fulani Zanzibar huko, anadanga.
Yeah, official night, yeah. Anadanga.
Watu wanaangalia upande wa pili tu wa kuponda, lakini kusifia vya kwetu ni ngumu sana.
Yeah.
So inakuwa sio poa.
Shilole vile vile big shout out, nimeona amebadilisha mgahawa na mgahawa mwingine ambao kama ame upgrade kutoka mgahawa wa zamani ulikuwa wa kawaida kawaida, sasa hivi kuna ameupendezesha nini.
Tisha sana shishe. Hivi ameongeza kubadilisha? Mbona miwili Ule ule.
No, ule ule ameupendezesha.
Ah, pale pale. Sijafika kitambo.
Ukiingia kwenye page yake amepost before and after ya Shishi Food ilivyokuwa mara ya kwanza na sasa hivi ilivyo, unaona?
Ah. Okay.
So ni wadada ambao wanathubutu, wanapambana. Kama tusipowaonesha na kuwapa moyo nyinyi ambao ni mashabiki zake, mnakuwa mnawavunja mioyo, unajua zile mnakuwa mnaharibia, unajua mood na nini. Unajua mtu kama anapambana afu uone bado unamwambia anadanga, inamkata sana by the way.
Yeah.
Unajua mtu anatumia hela yako alafu mtu anadhani tena unatumia hela ya mtu, ni kitu ambacho kinakuumiza sana.
Kweli.
So bwana, tuache hayo mambo na big shout out kwa Wolper kwa sababu hela ni ya kwako, tumia. Unaona bwana, as long as hela ni ya kwako, tumia unavyotaka, hakuna anayekupangia.
Kwa sababu mtu tumia. Mtu anajituma, anachoka, anakuwa na hema
Mbwa choka mitama ya shingo.
kama mbwa choka, afu mnampiga mitama ya shingo. Ila TID.
Anyways, watu wanajiuliza hii waga tunasema tunaitoa wapi? Masuala ya mitama ya shingo TID alishawahi kuzungumza kwenye interview ambayo walifanya na Esco.
Yeah.
Akawa anatamba anasema kwamba kuna wasanii wafanye mazoezi.
Afanye mazoezi
Yeye anafanya mazoezi, anakimbia sijui kilomita 3 kila siku.
kila siku, muone.
Anapiga mitama ya shingo na vitu vingine kama hivyo.
Tukamuuliza kwamba leo kwenye show utafanya nini? Mitama ya shingo. Umeona ni anawapigia huku watu kama mbwa choka ni yaani nyimbo mbili tu yani ukiwa stage nyimbo mbili mtu anahema kama mbwa choka, lakini yeye huwezi kumuona akiwa na hema.
Alafu akasema kuna wasanii wanaema wakiwa stage yani.
Umeona, lakini ndio hivyo yani. Juzi pia kaa naimba umeniroga mashine baada ya kupigwa. Brother
Big shout out kwa Mnyama Kigogo wa Rioba kutoka Kinondoni.
mnyama kigogo.
Bwana unaelewa bwana, Mnyama anawakilisha.
Mnyama ile pale ngumi nini?
Alopigwa ile ngumi mzee ile, kwa sababu ukuona ile video
Ile mnyama alikuwa kama ana indicator hivi.
Mnyama unajua hata ukiwa mtu maarufu ukipigwa vile, yani hata wewe itokeza hivi umepigwa. Najua sio mgomvi, ile ikitokea umepigwa, afu umepigwa mbele ya watu, hutakubali. Kwa hiyo ndio kilichotokea kwa Mnyama, akataka kwenda kumfuata jamaa nyumbani na nini, kwa sababu mtu hajakubali. Sasa kumfuata mama tena akamtia konzi zingine.
Hata namvutia picha mza mitama ya shingo.
Tamaa ya shingo.
Hapa kama indicator ile.
Anyways guys, tuangalie baadhi ya watu ambao pengine wamekuwa waliweka maoni kupitia show iliyopita. Tumalizane nao kabisa, tusiache deni, au sio?
Yes, kabisa. Naomba basi tumalizane na hawa watu ndugu zetu bwana hawa, au sio? Hapa namuona kwa kuanza kabisa kwa kuendelea Greta Belli, tumeona maoni yako, asante sana.
Big shout out.
Lakini pia tunaye Angel Mariam, Ashura Husseini, Juslaini Daikeza, kuna anaitwa Mtumwa Mondi, heshima kubwa sana kwako.
Yeah.
Lakini pia tunaye Twaha, kuna Hali Mondi, lakini pia kuna Lila Jeremia, namuona Saumu Wasani.
Yeah.
Simoni kwenye group yupo?
So Mosani, I think yupo.
Yupo, lakini yuko busy sana naona.
Nadhani itakuwa.
Leila Lei, heshima kubwa sana kwako. Rehema Shafi, Kuluthumu Mbega Kulu, Elimwanga Muna. Huyu anasema Esco ni Mdigo. No, mimi sio Mdigo. Sio Mdigo jamani. Anaitwa Isabella Helari, lakini pia kunaye mwana Hatibu,
Yeah.
Prince Classic, lakini pia kuna Salma Abdi Mushi, Gabonziza Idi, Helen Kambi, lakini pia kuna Halima Hassani, Mwamini Queen, lakini mwisho kabisa Meju Musa, Salum Badru na Sauda Osman.
Big shout out. Yeah. Kwa hapo hauna deni, si ndio?
Sina deni, wote kabisa nimewasoma.
Sawa.
Show ijayo achia maoni yako, nitakusoma pia. Lakini kuhusu group wape taarifa.
Alright, so nitazungumza kuhusu group, lakini niseme tu big shout out kwa nyie wote ambao mmekuwa mkiweka hapo comments zenu na kusupport show hii kubwa kabisa ya IG Live. Tunawapenda sana na ndio maana kama hivi tunaweza kutaja majina yenu hapa. Na by the way, big shout out na happy birthday kwa Eli.
Eli kutokea Kawe.
Amezaliwa wiki hii au sio? So happy birthday Eli.
Yeah, heri sana.
Happy birthday kwako na tunakutakia maisha marefu yenye baraka tele, miongoni mwa wadau wakubwa kabisa wa IG Live. So kama bado hujajiunga na group letu la IG Live, tunakuambia kwamba namba inapita hapo chini, so make sure una tutumia message WhatsApp and then sisi tunapita na hiyo na message yako, kwa maana ya kwamba tutaangalia namba yako na kukuadd moja kwa moja kwenye group letu la WhatsApp.
Yeah. Chukua namba yako.
So nenda huko ama uje huku ili tuweze kukutana na familia ya wana IG Live wengine kwa ajili basi ya kuweza kujuana na kushare some different stuffs, unajua?
Na cha kuongezea hapo, kama ukitaka kuwa katika group letu, usitume tu namba empty.
Yeah.
Tuma namba na jina lako.
Yeah.
Maana kuna wengine anatuma namba tu, hujui kama ana shida gani. Tuma namba, jina, ikiwezekana pia na
Yeah.
Picha au?
Picha pia kama inawezekana. Yeah.
Sio tukaadd watu ambao hawajulikani huko.
Yeah.
Mnaweka viwingu watu, mtu hajulikani kila siku yuko offline tu. Hataki watu wa hivyo, nataka watu ambao wako active, au sio?
Yeah. Kabisa.
So na kuna watu nimeona wananifuata DM guys. Namba nimetumia hapo chini. Unaelewa si? Lakini sio mbaya. Mimi kuna wengine wamekuja DM na add, nikibahatika kupitia DM zao na nini, wao unaweza kuwa add kwenye group na inakuwa kama kawaida. So asante kwa kutazama show ya IG Live.
Yes.
Tukutane tena kwenye IG Live nyingine, of course itakuwa ni Jumamosi. Lakini point ya msingi ni kwamba SNS ama Simulizi na Sauti tunapatikana Instagram @simulizi na Sauti, Twitter kama SNS Tanzania, lakini Facebook ni Simulizi na Sauti. Mimi natumia Chris_favors Instagram, anatumia esco_donut.
Donald.
Au sio?
Ushakupigwa ngumi?
Ngome, hebu jaribu kwanza.
Eh. Yaani pale ukavimba kama Tidi yani.
Mbwa choka.
Eh?
Mbwa choka. See you guys next time. We love you.
Na kwa hivi yani.
We love you, right?